Serikali ya gatuzi la Isiolo imepata nguvu jipya. Hii ni baada ya Luqman Ahmed kuapishwa kusimamia Wizara ya Fedha na Mipango ya Kiuchumi, Hussein Jirmo Katelo kusimamia Wizara ya Ardhi, Makazi na Mipango ya Kimazingira, naye Guracha Kikuyu akiapishwa kuchukua nafasi ya Waziri wa Maji, Mazingira na Rasilimali Asilia. Watatu hawa wameapishwa baada ya wao kupigwa msasa na kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Isiolo.
I, Luqman Ahmed Abdi, do hereby swear solemnly, affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Executive Committee member of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times when so required faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Isiolo County, that I shall do justice to all. So help me God.
Guracha Kikuyu Sarite do hereby swear, solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Executive Committee member of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all time, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Isiolo County, that I shall do justice to all. So help me God.
I, Hussein Jirmo Katelo, do hereby swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Executive Committee member of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my knowledge, to the best of my judgment, that I shall all times when so required faithfully and truly give my counsels and the advice to the governor of Isiolo County, that I shall do justice to all. So help me God.
Naibu gavana gatuzi hili Daktari James Lowassa akipongeza watatu wao huku akiwataja kama walio na uwezo wa kuwatumikia wakazi wa gatuzi hili.
Siku ya leo ni muhimu sana kwetu because tumepatiwa mamlaka na gavana wetu Abdi Ibrahim Hassan. As much as we are in a political environment, the wananchi deserve to be served well and efficiently. And I believe the new CECs who are here, they are young, because our governor pia ni young, he has minded about Gen Zs. Inclusivity has been considered. I believe they bring in new energy so that our county will just continue prospering well.
Wakazi waliohudhuria hafla ya kuapishwa kwa watatu hao wakipongeza Gavana Guyo kuteua vijana kuhudumu katika serikali yake, huku wakiwataka wao kuwahudumia wakazi wa gatuzi hili bila kuzingatia dini au kabila.
Mimi kwa jina naitwa Abdulqadir Sharif Abdullahi, chairman ya Somali Council of Elders, mzee wa Isiolo. Nashukuru sana mambo ile leo nafanyika hapa, nimefurahi sana sababu baada ya vituko na mavurushano na mambo mingi, mambo imesawasishwa, mambo imekubalika, na naona gavana, nashukuru sana, nasema asante sana gavana wa Isiolo na serikali ya kaunti ya Isiolo. Sababu yake napeanwa mawaziri ambaye ni vijana, vijana chipukizi, ambaye watu ambaye wanabadilisha, inaweza badilisha Isiolo kwa kutenda akili ambayo inaenda mbele na kuongeza mzee kama Guracha, kuongeza mawaziri. Nafurahi sana kuchanganya wazee na vijana pamoja.
Mimi naitwa Mama Milgolot, mimi ni mama wa community, na leo sisi jamii wa Somali Kama sisi wa jamii wa Somali tuko pamoja, na niko na Sharif chairman yetu hapa. Sisi leo tumefurahi kwa kutupatia huyo kijana wetu Luqman amepata, na sisi mtoto huyu kijana mwenyewe ni kijana nyumbani, ni mtoto alisoma shule hapa, ni mtoto wetu, hata yeye alikaa bila kazi na kuna na ako na masomo leo, lakini nimefurahi sana kwa kijana yetu kuwa pale, na si yeye peke yake, wale wengine wote vijana wote ni wetu.
Naitwa Rashid Wako, mimi ni mkaaji wa Isiolo wa Kenya. Wanalalamika sana huwa wapati kazi, lakini leo nimeshuhudia kwamba wale walipewa kazi na gavana ni vijana. Nimeona watatu, wawili vijana, mmoja ndo mzee. Inamaanisha kwamba gavana ameangalia kile kilio wa vijana, ameona na amewapatia kazi. Nimeona pia hao vijana ni wasomi ambaye wako na masomo, na nafikiria watahudumia Isiolo County kwa njia ambayo inafaa na wataendelesha Isiolo vizuri sana.
Tumekuja kusherehekea na waziri wameapishwa na sasa mimi nataka kutoa shukrani kwa gavana yetu Kayole.
Huku pia wakimtaka Gavana Abdi Guyo kuwaunganisha wakazi wote wa gatuzi hili.
Kutoka leo na mpaka next election sisi tutakuwa na wewe, utakuwa na vote ya Dayobaso 100 over 100, na tumetoa shukrani kwako.
Nisema siasa mbaya, maisha mbaya. Tafadhali sisi ni wana Isiolo na sisi tushikane na gavana yetu. Ule anakupinga, ule akupinge, yote ni wako. Unatuleta sisi wote pamoja, na sisi tunakupenda, tunataka picha mzuri. Ule akiruka wewe usiruke. Mimi nakupatia advice nikiwa Mama Milgo, tunataka ushike jamii yote pamoja, na wale wako nje wakuje.
Pia bana gavana, usiwache hata mtu mmoja nje. Wale hata unakosana naye ni wana Isiolo, na haifai mwana Isiolo mmoja uache nje. Gavana ni moja, gavana hapana wawili, kiti ni moja na inakaliwa mtu moja, haiwezi kaliwa watu 100. Na Mungu amekubali Gavana Abdi Guyo akalie. Hatutaki mtu yoyote awache nje, na ikifika ukiunganisha wana Isiolo yote tutakuongeza makatano ile ingine bila kupinga.
Shirikiana na gavana atufikishe, Mungu atusaidie, akifikisha sisi 2027 nafikiria tutakuwa na yeye akiendelea na mtindo tu ameanza nayo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.